Matukio haya ya kihalifu yanatajwa kutokea Disemba 28 mwaka jana baada ya kutoelewana kati ya viongozi wa kanisa la TAG na viongozi wa kimila wa kabila la Wasonjo ambao waliuomba uongozi wa kanisa hilo kusimamisha huduma za kanisa ili kupisha shughuli za kimila kwa siku kadhaa kijijini hapo, lakini kanisa halikuweza kuafiki ombi hilo.
Akafuatwa na wazee, akaambiwa tunaomba mchungaji tulize vyombo na sisi tuweze kuendelea na ngoma zetu, maana ni kwa muda mchache. Hakusikia. Ndipo vijana wetu wakatoka hapo wakaenda kumpiga.
Wakaja tena wakawafamia wakiwa kwenye ibada, wakachoma cherehani moto, wakachoma pia vyombo vyote vya kanisa wakavichoma moto. Huwa wakiwa na ngoma zao, hawataki mtu mwingine aweze kuimba au kuwa na shughuli zake za ibada.
Wenamije ndio wanaotoa maeneo hayo yote. Kwa hiyo ijeje kwamba Wenamije watoe amri ya kwenda kuchoma pale? Itakuja kweli?
Mpango huu ulivyokuwa umeendelea mpaka hapa tulipo ni uzembe wa kukwepa majukumu ndani na nje ya kanisa, ndani ya Sonjo na hata wilayani.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashid Taka akiwa pamoja na mbunge wa jimbo hilo William Olenasha wanafanya mkutano wa hadhara na pande zote mbili, na hapa kwa pamoja wanatoa maelekezo na ushauri kwa wakazi hao utakaosaidia kumaliza mvutano huo.
Kila mtu ana uhuru wa kuabudu kwa njia anayotaka, ili mradi asivunje sheria. Naombeni siku ingine tujitahidi tuheshimu uhuru huo, tujitahidi tusiingilie uhuru wa mtu mwingine, na pale tunapoona kwamba kuna uwezekano wa uhuru ule kuvurugika, tunahitaji uongozi.
Wazee wawili watatu waje tuweze kuangalia na tuweze kujua namna ya kumaliza jambo hilo. Lakini bado nirudie, tukimaliza hili leo hatufungui milango ya watu kujichukulia sheria mkononi.
Kwa mujibu wa wenyeji wa kijiji hicho, baadhi ya mambo mengine mbali na mgogoro huo yanayochangia vurugu kijijini hapo ni ombwe la uongozi na umiliki usio halali wa silaha kwa baadhi ya wenyeji. Jamila Omar, Channel 10, Sonjo, Ngorongoro, Arusha.